Jembe ni huyu ni mfanyabiashara, mwanajamii, lakini anafanya vitu vingi sana sana sana, nikisema hivyo kwa sababu amekuwa pia akisaidia wasanii, ana matamasha ya muziki, ana kituo cha radio kule Mwanza, Jembe FM, anafanya vitu vingi sana, lakini leo yupo hapa kwa Haji Manara na anazindua kwenye uzinduzi wa perfume. Tutaka tuzungumze kidogo kuhusiana na huu uzinduzi. Jembe, mambo vipi?
Salama, tunashukuru.
Hongera sana kwa sababu kama kijana una mafanikio, ni miongoni mwa vijana wenye mafanikio Tanzania, unatu inspire vijana wengine, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana. Asante.
Labda hii hatua ya Manara unaweza kuizungumziaje?
Hatua ya Manara ni hatua nzuri. Anahitaji kuwa supported, anahitaji kupewa moyo zaidi kwa sababu amethubutu. Watu wengi huwa wanaogopa kuthubutu. Kuna watu wengi wana majina makubwa lakini hawajayatumia vizuri. Kwa hiyo ameona kwamba aitumie vizuri. Japokuwa watu walimkejeli katikati hapa, Simba imefungwa na yeye hawezi kufanya mambo yake, lakini mimi naona ni sawa kwa sababu maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo ndio maana nimekuja leo kumsupport kwa sababu naona kwamba he's done a very good thing na anahitaji pia kupongezwa. Kwa hiyo nampongeza Haji na ninapongeza vile vile wadau waliomsaidia, kwa sababu Haji mwenyewe bila mwenyewe sidhani kama amefanya mwenyewe. Lazima kuna sponsors, kuna supporters, event kama hii na watu kama nyinyi waandishi wa habari mliokuja ku show up, mna show love, it's a very good thing. Kwa hiyo nawasupport na namsupport yeye, lakini nawapongeza wote ambao mmemsupport pia. Yeah.
Narudi kwako Jembe, wewe ni kijana mwenye mafanikio, nikizungumza hiyo si mwenyewe unalikubali hili?
Sijui mafanikio, yeah, mimi naamini, mimi mwenyewe naamini na mafanikio, lakini kila mtu ana definition yake ya mafanikio. Mafanikio ni hatua moja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kile ulichokipanga. Ukiwa na malengo yako ukapiga hatua au ukafikisha yale malengo, ni mafanikio. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba nina mafanikio sana, lakini pia kufuatana na malengo yangu ya maisha au ya kijamii naweza nikamshukuru Mungu, alhamdulillah, na mafanikio.
Na kukumbuka kwenye Njia Panda ulikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye kile kipindi, lakini pale ukatoka tukasikia umeanzisha THC na Ruge, baadaye Jembe, na maisha yameendelea kwa sababu labda uthubutu unautoa wapi?
Mimi nadhani uthubutu unatokana na kitu kinaitwa passion. Passion is the love of what you do. Passion ni mapenzi ya kile unachokifanya. Ukiwa na mapenzi unachokifanya, kile unachokifanya unafanikisha. Kwa hiyo mimi nina vitu vingi ambavyo nimekuwa najaribu kufanya au navifanya, ni vitu ambavyo navipenda. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia unaangalia strength au kile ambacho unakijua vizuri. Kwa hiyo vitu vingi ninavyovifanya ninakuwa ninavijua. Siku zote usijaribu kwenye maisha kufanya kitu usichokijua. Yes, ndio maana vitu vingi ambavyo nimekuwa nikivigusa vinakubalika au vinaenda vizuri. Namshukuru Mungu, lakini vile vile watu pia. Kuishi na watu vizuri, kufanya kazi na watu vizuri, unafanikisha.
Kama mimi nikisema nitoke au kijana mwingine anataka atoke, mtaji kama ulivyo boost wewe, kwa sababu niko kwenye ndoto ambayo naishi pia nafanya ninachokipenda.
Toke kwenda wapi? Toka, okay.
Mtaji umepata wapi? As benki, wazazi, kwa sababu kutanuka kibiashara kama ulivyotanuka wewe, mimi na imani umepiga hatua kubwa sana. Mtaji ulipata wapi? Au kwa kijana ambaye yupo kawaida tu mtaani anafanya kazi kama mimi nafanya, mtaji anapata wapi?
Okay. Kabla ya kuzungumzia masuala ya mtaji, ni lazima uwe na malengo kwanza. Lazima uwe na ndoto. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamekuwa na mtaji lakini hawajaweza kufanikisha chochote, hawajaweza kufanya kitu ambacho ni cha mafanikio au cha maendeleo. Na kuna watu ambao wana funds za kutosha tu, hela, lakini anaweza asifanikishe kitu fulani. Kwa hiyo mimi huwa siamini sana kwenye masuala ya mtaji. Huwa mimi naamini kwenye masuala ya vision ulionayo, passion ulionayo, utendaji wako wa kazi, persistence, vile vile kufahamu unachokitaka, kuwa na objectives kwenye maisha, kuwa na purpose kwenye maisha. Lazima uwe na malengo. Usipokuwa na malengo, hata nikikupa mtaji sasa hivi nikamwambia bana chukua hapa milioni 5, milioni 20, kama hauna malengo nayo, kama huna malengo ya maana, kama hauna ndoto na ile ndoto huioni vizuri, huwezi kufanikiwa. Na lazima ndoto yako uione, unataka kuwa nani? Kama unataka kuwa mmiliki wa television station au kama unataka kuwa mtangazaji bora, lazima hiyo picha uwe nayo na ujue kinachotakiwa kufanyika kufanikisha hicho ni nini. Kwa hiyo mwanzo sio tatizo, tatizo ni process. Kwa hiyo lazima ujue process unafanikishwa vipi.
Kwa sasa naweza kusema ni tajiri?
Hilo neno msilipendi wala sipendi kulitumia. No, sio neno sahihi.
Lakini umejitosheleza kwenye kila kitu.
Sijui kwa nini unazungumzia hayo, tuzungumzia kuhusu mafanikio.
Yeah, naamini mafanikio labda ni sehemu umejitosheleza kila kitu.
Yeah.
That's why unaita mafanikio.
Siwezi nikasema nimejitosheleza kila kitu. Hapana, kwa sababu kwenye maisha kila binadamu anakuwa na malengo au ana mahitaji fulani. Jinsi unavyokuwa mahitaji yanaongezeka. Ndio maana hata mtu yote mwenye pesa hawezi kutosheka na pesa.
Hata mtu akiwa na gari, ukinunua gari moja utataka nyingine ya aina nyingine, ukinunua nyingine utataka aina nyingine. Kwa hiyo kila unavyokuwa na malengo yako yanatanuka vile vile. Kwa hiyo it can never be enough. Only death can stop that vibe.
Unatamani nini sasa hivi?
Sijui, sipendi kuzungumzia vitu binafsi, lakini napenda sana niendelee kusaidia watu kwa sababu mimi ni mtu wa kusaidia watu. I wish I could do more kwa sababu naamini kwamba sisi wachache tumebarikiwa na baraka ambayo Mungu ametupatia. Sasa ile baraka unayopewa wewe unatakiwa uwabariki na wengine. Ndio maana Mungu anatoa kwa wachache ili wengine waweze kushare. So I wish to have more so that I can help more people.
Una plani sasa kwa ajili ya vijana? Bila shaka mtu mkubwa kama hatuwezi kukosa plani za kusaidia vijana. Labda kuna mkakati wote unakuja?
Yeah, kuna vitu vingi, kuna vitu vingi. Vingine nisingependa kuvizungumzia hapa kwa sababu ni vitu vyangu binafsi sana, lakini vingine ni vya competition kuhusiana na media house ya kwangu ya Jembe Media. Ina mambo mengi sana ambayo yanakuja in terms of malengo ya television station ambayo it's up and coming, na tuna expansion kubwa sana ya radio ambayo it's up and coming pia. Sasa hivi tumepewa leseni ya mikoa 10, kwa hiyo tuko kwenye process ya Nashukuru.
Hongera sana.
Tuko kwenye process ya ku expand. Kwa hiyo lakini vile vile kuna events nyingi mwaka 2019, kutakuwa kuna vitu vingi vikubwa ambavyo naomba vijana wavitarajie zaidi na watashiriki wengi kwa ajira ya moja kwa moja na ajira za muda zitakuwepo kwenye shughuli nyingi ambazo kama kawaida Jembe Media Group au Jembe Empire imekuwa ikifanya. Tumekuwa siku zote tukitoa opportunity kwa vijana na wengi wanakuwa wako kwenye media zingine, which is good and I'm very proud of everyone that I know that I've worked on.
Hongera sana, unapenda sana watoto wako.
Nashukuru sana.
Naona sana unavyoenjoy na watoto. Family, ukiwa na family huwa unapenda kufanya vitu gani? Family, watoto nini?
Kwa mimi mara nyingi nikiwa nyumbani napenda kucheza na watoto wangu, especially mtoto wangu wa kike. Ni rafiki yangu sana Precious. Kwa hiyo tutacheza michezo yetu wenyewe, na mara nyingi nikiwa kwenye mazingira ya watoto na mimi nakuwa mtoto. Hii inafanya kwamba unaweza kujua wanafikiria nini, wanawaza nini, lakini vile vile kuwaongoza kwenye maisha, kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuwa nao. Bahati mbaya mimi mama yangu alifariki wakati niko na miaka 5, miaka 6.
Pole sana.
Yes, na mzee wangu alifariki, of course tulishakuwa watu wazima, lakini kuna vitu fulani tulivikosa ambavyo mimi ninavijua. Kwa hiyo naamini kwamba watoto wangu, kwa sababu Mungu amenijalia ile talent ya kuweza kuwa nao karibu na opportunity hiyo, basi naendelea kuwa nao.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Thank you.
Asante sana.